It is clear now Raila had an exit strategy.
Raila will not go into anything without an exit strategy. So even when he began working with President Ruto, he had an exit strategy.
What was the exit strategy?
The exit strategy was the people who were fighting it.
The Sifuna side.
Yes, that was his exit strategy. And if things did not work out, or if we got into a head with the corporation side, he was going to go and turn into his militant side and tell them, come.
Kila kitu ama pahali popote alikuwa anaenda, alikuwa na plan B. There was plan A and plan B. Sasa hii ya broad based, kumbe alikuwa shaunda mpango. Sasa kuna vikundi viwili vya ODM. Kuna wale militant side of it na kuna wale wa kubembeleza. So those two functions, kuna moja ya Sifuna inaongozwa na Sifuna na kuna ile inaongozwa na Junet Mohamed na Gladys Wanga. So Paul Mwangi, long time lawyer wa Raila Amolo Odinga the late, amesema kinagaubaga wazi wazi kwamba Raila hangeingia kwa dili yote bila exit strategy. Amesema kama ile amelemewa ama mambo imeenda imekuwa segemnege, alikuwa sasa anaangalia hii militant side, alikuwa anasema come get me, na ndio sasa. So hapa kuna mtu ameachwa ama kuna mtu ataachwa mtaani. So inaonekana kwamba rais alishika ile pande sasa, kwanza inamnyonya, na si surprising kuwa hii pesa inatumika pande hii ya zile campaigns za Linda Mwananchi, huenda ikawa chini ya maji kuna kule zinatoka hapa minyonyo. Juzi si Junet alisema wanadai serikali bilioni 12 za ODM. Ehe. Sasa kuna watu wako kwa njia panda.